Na twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote,
Nitakushukuru,
mbele ya kuimba
nitakushukuru,
Nalifurahi sana waliponiambia, furahi sana waliponiambia,
na twende, na twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende.
Nitakusujudu katika nyumba yako,
Nitakushukuru,
nitalishukuru jina lako e Bwana.
Nitakushukuru,
Nalifurahi sana waliponiambia, furahi sana waliponiambia,
na twende, na twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende.
Fadhili zako na uaminifu wako,
Nitakushukuru,
kwa maana wewe umekumbuka ahadi.
Nitakushukuru,
Nalifurahi sana waliponiambia, furahi sana waliponiambia,
na twende, na twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, twende.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaadhimisha kutukuka kwa msalaba mtakatifu Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye aliufanya msalaba kuwa wa maana kwetu sisi tunaomwamini. Tunapoadhimisha utukufu wa msalaba, tunaadhimisha utukufu wa maisha yetu sisi wanadamu. Kama hujui msalaba unafanya tu hivi, unakuwa msalaba. Kwa hiyo ni utukufu wa maisha yetu sisi wanadamu, na utukufu huo ni upendo wa Mungu kwetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie mapendo ya kweli. Brothers and sisters, today we celebrate the solemnity of exaltation of the cross. And we are celebrating the glory of God, the glory of human being, because through the cross we have a new life. We are celebrating our new life because of the cross of our Lord Jesus Christ. And also we celebrate the love of God in us human beings. Let us pray for each other as we celebrate this glory of God. And in this Eucharist celebration, we are joined Eli and Mary's family dedicate their brother Kenneth Mbuga Ng'ang'a, who went to be with the Lord. May his soul rest in peace in the kingdom of God. And also we are praying for Herman Maraya Murray as we remember him in the third year anniversary. And also we join one member of our community who is thanking God for what God has done to her. We pray so that God can continue grant her blessing and good things in her life.
With those intentions, let us recall to remind our sins and so prepare ourselves to celebrate this Eucharistic mystery. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe makosa yetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mwanao pekee ateswe msalabani ili kuwaokoa wanadamu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo lake hapa duniani tustahili kupata thawabu ya ukombozi wake huko mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Wakristo wote tusimame, tutangaze. Iende mbele, Wakristo wote tusimame, tutangaze. Iende mbele, iende mbele, Injili. Iende mbele, Injili. Iende mbele, iende mbele, Injili. Iende mbele, Injili. Iende mbele, watawa wote tusimame, tutangaze. Iende mbele, watawa wote tusimame, tutangaze. Iende mbele, iende mbele, Injili. Iende mbele, Injili. Iende mbele, iende mbele, Injili. Iende mbele, Injili. Iende mbele, vijana wote tusimame, tutangaze. Iende mbele, vijana wote tusimame, tutangaze. Iende mbele, iende mbele, Injili. Iende mbele, Injili. Iende mbele, iende mbele, Injili. Iende mbele, Injili. Iende mbele, watoto wote tusimame, tutangaze. Iende mbele, watoto wote tusimame, tutangaze. Iende mbele, iende mbele, Injili. Iende mbele, Injili. Iende mbele, iende mbele, Injili. Iende mbele, Injili. Iende mbele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hesabu. Siku zile njiani watu walikataa tamaa, wakawanung'unikia Mungu na Musa. Kwa nini mmetutoa Misri tuje tufe huku jangwani? Maana huku hakuna mkate wala maji. Tumechoka na chakula hiki dhaifu. Bwana akawapelekea watu nyoka wa sarafi. Watu wengi wa Israeli wakaangamia kwa kuumwa nao. Watu wakamwendea Musa wakamwambia, tumekosa kwa kumnung'unikia Bwana na wewe. Utuombee kwa Bwana tuondolee nyoka hawa. Basi Musa akaombea watu. Bwana akamwambia Musa, itengeneze nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti. Kila aumwaye akiangalia atakuwa mzima. Musa akaifanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, na kila aliyeumwa na nyoka alipoiangalia nyoka hiyo ya shaba akawa mzima. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Usiyasahau matendo makuu ya Mungu. Usiyasahau, usiyasahau matendo makuu ya Mungu. Usiyasahau, usiyasahau matendo makuu ya Mungu. Usiyasahau, usiyasahau matendo makuu ya Mungu. Sikilizeni mafundisho yangu, enyi taifa langu. Tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Nitafumbua kinywa changu kwa mifano. Nitatangaza mafumbo ya zamani. Usiyasahau, usiyasahau matendo makuu ya Mungu. Alipowaua ndipo walipomtafuta, wakaogoka na kumtafuta Mungu kwa bidii tena. Wakakumbuka ya kuwa Mungu ni mwamba wao. Wakakumbuka kwamba Mungu ni mwamba wao, kwamba Mungu aliye juu ni Mwokozi wao. Lakini walimdanganya kwa kinywa chao, wakamwambia uongo kwa ulimi wao. Moyo wao haukuwa mnyofu kwake, moyo wao haukuwa mnyofu kwake, wala hawakuwa waaminifu kwa agano lake. Mungu lakini aliye mwenye huruma alifuta dhambi zao, wala hakuwaangamiza. Mara nyingi alizuia hasira yake, mara nyingi alizuia hasira yake, akazuia kuachilia ghadhabu yake.
Matendo makuu ya Mungu.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi. Kristo Yesu, ijapokuwa alikuwa namna ya Mungu, hakuchukulia kwamba kuwa sawa na Mungu lilikuwa jambo la kushikamana nalo, bali alijishusha mwenyewe, akatwaa umbo la mtumishi, akawa ana mfano wa wanadamu. Na alipoonekana na umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza mwenyewe, akawa mtii mpaka mauti, yaani mauti ya msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimtukuza, akampa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu wote wapige magoti, wote walioko mbinguni, duniani na kuzimu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio. Tunakuabudu e Kristu na tunakushukuru kwa sababu kwa msalaba wako umeikomboa dunia yote.
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. We are reading the Gospel of John, chapter 3, verse 13 to 17. Jesus said to Nicodemus, "No one has gone up to heaven except the one who has come down from heaven, the Son of Man. And just as Moses lifted up the serpent in the desert, so must the Son of Man be lifted up, so that everyone who believes in him may have eternal life. For God so loved the world that he gave his only Son, so that he who believes in him might not perish, but might have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world might be saved through him." The Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Mungu alimtuma Yesu duniani ili dunia ipate wokovu. Na Yesu mwenyewe hakuona kuwa sawa na Mungu Ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali alikinyenyekesha hata mauti ya msalaba. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha utukufu wa msalaba. We celebrate the exaltation of the cross, the glory of God, the glory of the cross. And as today we celebrate the exaltation of the cross, we celebrate the powerful cross which transforms. Tunaadhimisha msalaba unaobadilisha. The powerful cross which transforms. Ndicho tunachoadhimisha. Na mimi huwa napenda rangi nyekundu. Na leo ni siku ya rangi nyekundu. Ni siku ya rangi nyekundu. The red color in the church normally shows that God is one. Hata kama ukifa kama shahidi, ukiadhimisha maisha yako, tutaadhimisha kwa nguo nyekundu, tukionyesha uliufia upendo wa Kristo. Maaskofu wanavaa rangi nyekundu wakionyesha wameufia upendo wa Kristo. Je, wewe rangi yako ni nini? Na leo tunaadhimisha utukufu wa msalaba tukimaanisha tutaufia upendo wa Kristo. We will die because of the love of God. Today, the Holy Church celebrates the feast of exaltation of the cross. Which cross is the cross of Jesus? Cross of Jesus. We celebrate the cross of Jesus. And the cross of Jesus is the cross of those of all who follow Jesus. I and you. I and you. So we and Jesus, we have a relationship. Sisi na Yesu tuna mahusiano. We and Jesus, we have relationship. Which relationship? I and love relationship. Mimi na Yesu, mahusiano yangu mimi na Yesu. I and her. Mahusiano yangu mimi na wewe, mahusiano ya Yesu na sisi. And why that relationship is because of the cross. Kwa sababu ya msalaba. Bila msalaba tusingekuwa na mahusiano hayo na Yesu. Yeye alifia msalaba unaoleta wokovu, and now we have a relationship. This is a big day. We say it's a solemnity. Kuna watu hawajui kutofautisha, unasikia kama anasema hii ni sikukuu. Hii sio sikukuu. Hii ni sherehe. Solemnity and feast are two things different. Solemnity and feast. Sikukuu tunaita feast. Sherehe tunaita solemnity. Kwa hiyo unatakiwa ukiwa na sherehe unatikisa mwili wote. Hiyo ni sherehe. Lakini feast unacheza cheza kwa kidogo. This is a solemnity which shows the climax of the love of God. Inaonyesha ile ya mwisho kabisa ya upendo wa Mungu, the climax of the love of God. It is like cheering for a team after a day of win.
The glory of God. Something used for suffering became a symbol of salvation. Kitu kilichotumika kwa ajili ya mateso, now it became a symbol of salvation. Now, why are we celebrating this solemnity? What is the history of the solemnity of exaltation of the cross? What is the history? In life, you are not supposed to celebrate something which do not have history. You're supposed to know the history. Why are we celebrating this solemnity? In the 4th century, Saint Helene, tunasema Mtakatifu Helena, Saint Helen, the mother of Emperor Constantine. Unajua Emperor Constantine ambaye alikuwa kule kwenye Roman Empire, ambayo sisi tunasema ni Roma. Kulikuwa na Emperor Constantine, ndio alikuwa mfalme. Emperor Constantine ambaye mama yake alikuwa Helena. His mother was called Helen. Went to Jerusalem. Alienda Yerusalemu, Helene. She loved Jesus and went to find where he died and was buried. Alikuwa anaenda kutafuta alizikwa wapi huyu Yesu. They dug and found three crosses. Walipoenda kule Yerusalemu walikuta misalaba mitatu. Sasa waulize swali, utajuaje msalaba wa Yesu? Msalaba ni mitatu, Kiingereza hapo. Utajuaje msalaba wa Yesu? Nani anajua? Utaujuaje msalaba wa Yesu? They found three crosses. How do we know that the cross of Jesus? How do you know? There is three crosses and they look the same. Now, they brought someone who was sick. There was a guy who was sick, and they told him to touch on the three crosses. When you touch the first one, nothing happened. When you touch the second one, nothing happened. When he touched the third one, he was healed. And there they know this is the cross of Jesus. And the cross of Jesus brings healing. Emperor Constantine. Then he built a church there in Jerusalem. He built a church, and that church, in 14th of September, the cross was shown to the people. Kwa hiyo huyu Emperor Constantine akaonyesha ule msalaba tarehe ya 14 ya mwezi wa 9, akaonyesha watu kwamba huu msalaba ndio unaokoa. From there, in the 4th century until today, in September 14, we celebrate the exaltation. Umeelewa? Mtu asije akasema kwa sababu msalaba uliokoa ukaleta mabadiliko, na kuanzia hapo huyo Emperor Constantine alipouonyesha kwa watu, watu wakashangilia hiyo tarehe ya 14 na mpaka leo, miaka hiyo mingi, karne ya 4, it was the 4th century. Today is the 21st century. We are going on celebrating. Now this is not just about the wood of the cross. We are not celebrating the wood like this one here. No. It is about knowing that death was defeated, sin was broken, and hope was given a new chance. Ndicho tunachokumbusha kwamba mauti ulikanyagwa na Yesu. Hata ukifa uogope, ukifa umegeuzwa tu. Watu wanaogopa ukifa, umegeuzwa. Sema hivyo, lakini lazima niseme. Ukifa umegeuzwa tu, kwa sababu tunasema death was defeated through the cross of Jesus. Sin was broken and hope was given a new chance. Sasa nini maana ya msalaba? The cross is like a book, never gets old. Msalaba ni kama kitabu. The cross is like a book, never gets old. It shows God's love. Tumesikia kwenye Injili.
Life is not easy. We face family problems. We do not sometimes we have money trouble. We don't have money. Sickness, unfair treatment. Mtu akikutendea vibaya. If someone treats you unfairly, what are you going to do? Cross teaches us to be patient. Sisi vumilia. Lakini unakuja una matatizo. Kama mtu anakuprovoke, basi mimi naambia tuongee. No, uvumilivu wenye kujenga. A farmer plants a seed and waits for rain and grow. Problems are like rain that help our soul to grow. Ukipata matatizo utakuwa. When you get problems, those problems will make you to grow. Utafikiria namna ingine. Kwa mfano unaendesha gari iliharibika, lakini tatizo tu itakufanya kuendelea na safari. Problems make our soul to grow. Ukipata matatizo ndio utajua kumrudia Mungu. Kwa hiyo siku ya siku hizi kumrudia Mungu. The cross calls us to love. Msalaba unatualika kupendana. Ndio maana tumevaa hii nyekundu. Nikiwa mdogo nilikuwa nakaa nikivaa suruali nyekundu watu wanakushangaa. Ukishaona mtu amevaa suruali nyekundu kama watu wanakushangaa. Why are you wearing a trouser which is red? But red symbolizes the love of God. Jesus was forgiving those who crucified him because of his love. Kwa hiyo msalaba unaonyesha upendo. Kupendana. The cross guides our choices. Even when it is full of temptation. The cross is like a compass direction. Ile dira, tunasema ni dira, compass direction. To choose what is right and to avoid You are now. Tuache Mungu. Help others to carry their cross. Kwa mfano hapa kanisa, mwingine wanaenda kufuata msalaba, mwingine kuja mfuata sheria, Kuna mwingine anasema, why are you going? It is Sunday. Yes, it is Sunday. We are not supposed to work, but you don't know. You don't know. Anakuja hapo mtu amechukua sadaka misikie. Look at the cross daily. Angalia msalaba kila siku, tuangalie. Look at the cross daily. Make the sign of the cross, not as habit. Unakuja kanisani unasema, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Not as a habit. You're supposed to make a sign of the cross as a promise to follow Jesus way. Ndio maana baada ya kuingia kanisani anasema kwa jina la yaani unasema tumsifu Yesu, nitafuata jinsi ninavyobarikiwa mpaka Mungu mtakatifu alizidi na Mungu awabariki na mnafanya vema. Unasema yote uliofundisha leo ninaenda kuyafuata kwa jina la Yesu. Ndio mnaondoka. Ukifika hapa mlangoni ukienda kuyafuata shauri yako. Karibu. Hapa. Ndivyo ilivyo mmeniambia, nitayafuata yote utakayosema, kusema nitaenda nitayafanya. Dear friends, the cross is a bridge connecting earth and heaven. It is an invitation to be a true hero. Not a preachers, heroes who walk and defend our Christian faith. Especially the young one, we are supposed to defend our Christian faith because we are the product of the cross. Today, as we celebrate, let us remember the cross does not end at the grave, but leads to resurrection. Let us be a people of resurrection, carrying our cross, walking with the cross of Jesus with joy and love. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo,
Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ujao.
Let's bow our head and pray. For the church, that through the inspiration and the guidance of the Holy Spirit, we may grow in one in our trust of the risen Jesus, who offers forgiveness and hope for the future, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Let's pray for all the government leaders and the civil authorities, That the wisdom of Christ will guide the exercise of their various offices, and the hatred, violence, and the war may cease, we pray to the Lord.
Lord, hear our
For families and family life during these troublesome social changes occurring in our world today, that the role of the family and its vocation to bring forth life may be properly appreciated and truly become a school of faith and values, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the end to the violence perpetrated by harsh words, deadly weapons, and cold indifference, may our homes, our nation, and countries around the world become heaven of peace. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the grace to see every human being as a child of God, regardless of race, language, or culture, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the strength to teach our children how to resolve indifference non-violently and respectfully, and the courage to model it in our own behavior, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the sick and those who suffer, in those who are homeless and those without employment, that they may find help and consolation in our charity, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the Christians who doubt and who have lost faith, that they may believe, and for those who passionately search for truth, that they may be illuminated by the risen Christ, for there is no other name by which we are saved, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For all those people who are experiencing a life of suffering, that they may not give into discouragement, but overcome it with the strength of faith, knowing that gathered together with their brothers and sisters, Christ will hear their prayers and grant them victory. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the protection of all the police, first responders who risk their lives daily to ensure our safety, for fair and just policing that will promote peace and well-being in our neighborhood, we pray to the Lord.
Lord, hear.
For the solidarity in our global human family, that we may work together to protect those who are most vulnerable and most we need, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For our local bishops and all the bishops, religious ministries of the church, that they may serve Christ with glad and generous heart, we pray to the Lord.
Lord, hear our prayer. For Kenneth Mbugua Ng'ang'a, who also we pray in this Eucharist celebration, so that he may have eternal rest in heaven, we pray to the Lord.
Lord, hear our
For Hermani Muraya Mureithi, who also we pray, as it is the third year we remember him, so that he may have eternal rest in the kingdom of God, we pray to the Lord. As we join the thanksgiving of one of our community members, so that she may, as she is thanking God for what God has granted to her family, we pray also that God can help her and her family to grow in love, in joy, and in happiness in every step of their life. We pray to the Lord. Almighty God, we offer you these prayers today as we celebrate the exaltation of the cross, which we hope is the joy of our life. We ask you to hear them and grant them accordingly through Christ our Lord.
Sana
Aliyeniumba mimi, aliyeniumba mimi, kwa kuniumba nikapendeza.
Ndugu zangu wapendwa, salini ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa la kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba sadaka hii tutakase maovu yetu yote, sadaka ambayo iliondoa maovu ya ulimwengu mzima katika hatari ya msalaba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe ulileta wokovu wa watu hata mti wa msalaba, ili pale mauti yalipoanzia, pale pale pawe chanzo cha uzima. Na yule mwovu uliyeshinda zamani katika mti pia ashindwe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake msalaba usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa tukisema kwa sauti moja.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi kwa unyenyekevu uvitakatifuze vipaji hivi tunavyokutolea leo, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Richard, waklero wote, watawa na huyu mama mmoja anayemshukuru Mungu katika jumuiya yetu, na sisi sote tulioko mahali hapa. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, hasa Kenneth Mbugua Ng'ang'a ambaye tunamkumbuka pia siku hii ya leo, ili apumzike kwa amani, na pia Hermani Muraya Mureithi ambaye pia tunamkumbuka tunapokumbuka miaka 3 tangu kuondoka kwake katika ulimwengu huu, na marehemu wengine wote waliofariki dunia wakiwa katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Zangu wapendwa, kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Yesu Kristo na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi kukosea. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Ukitambua mwenzako ni msalaba wa Kristo, upendo wa Kristo.
Tupe amani
Bwana, tupe amani,
tupe amani,
Bwana, tupe amani,
tupe amani, tupe amani, tupe amani,
Bwana, Bwana, tupe amani.
Amani, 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 amani. Tupe baraka,
Bwana, tupe baraka,
Bwana, tupe baraka, tupe baraka,
Bwana, tupe baraka,
Bwana, tupe baraka.
Tazama, huyu ni Kristo, mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri ya walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana,
Sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde daima hadi tufike uzima wa milele.
Kristo.
God of Christ.
Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa.
God of Christ.
Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa.
God bless God of Christ.
Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale.
God of God of
Rafiki wa kweli katika mbingu, usichelewe kuwa naye. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa.
Christ.
Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale.
Christ.
Tembea na yeye upendavyo, safiri na yeye uwezavyo, kula na yeye popote pale.
God
Kinga kamili ukiwa naye, kwa taabu zako popote pale, anayajua maisha yako.
of Christ.
Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amana ya mbingu kuridhishwa. Tembea na yeye upendavyo,
After communion. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, inebriate me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O good Jesus, hurry me. Within thy wounds hide me. Separated from thee, let me never be. From the malignant enemy, defend me. At the hour of death, call me, and close to thee bind me, that with thy saints I may be praising thee forever and ever. Amen.
Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa hakika yapendeza. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa hakika yapendeza. Nyota hiyo Mama Maria, njoni nyote tumshangilie mama. Nyota hiyo Mama Maria, njoni nyote tumshangilie mama. Yeye ndiye Bikira amini, yeye ndiye nyumba ya taabu. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa hakika yapendeza. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa hakika yapendeza. Nyota hiyo Mama Maria, njoni nyote tumshangilie mama. Nyota hiyo Mama Maria, njoni nyote tumshangilie mama. Yeye ndiye Bikira wa mbingu, yeye ndiye chombo cha heshima. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa hakika yapendeza. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa hakika yapendeza. Nyota hiyo Mama Maria, njoni nyote tumshangilie mama. Nyota hiyo Mama Maria, njoni nyote tumshangilie mama. Yeye ndiye mama mpendelevu, yeye ndiye asiye na dhambi. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa hakika yapendeza. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa hakika yapendeza. Nyota hiyo Mama Maria, njoni nyote tumshangilie mama. Nyota hiyo Mama Maria, njoni nyote tumshangilie mama. Yeye ndiye Bikira wa enzi, yeye ndiye mama wa huruma. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa hakika yapendeza. Tazameni nyota ya asubuhi, inang'aa hakika yapendeza. Nyota hiyo Mama Maria, njoni nyote tumshangilie mama. Nyota hiyo Mama Maria, njoni nyote tumshangilie mama.
Mahujaji wa matumaini, pamoja kwa sala.
Mahujaji wa matumaini.
Good afternoon, and Nancy, and I'll be reading today's announcements. Today is September 14th, the 24th Sunday in Ordinary Time. We thank Father Emmanuel, the choir, Saint Bakhita, for animating the Mass, the altar server, and for everyone's participation. We thank you all for coming. We would like to welcome any visitors who are here with us today. If it is your first time, we would like to know you, so kindly stand up, tell us your name and where you come from. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi siku ya leo, tungekuomba usimame, utuambie jina lako na mahali ambapo umetoka.
Jina yangu ni Irene Wainaina, nimetoka Nashua.
Yangu ni Grace Wainaina, nimetoka Manchester.
Majina yangu ni Peter Wainaina Wamboi, nasoma PCEA Neema Law.
I'm Liz. I'm with Lowell Alliance, and I'll be downstairs registering voters or just giving out voter information for folks from Lowell.
Good morning, Caroline, and I will be with Liz downstairs. Oh, sorry, good afternoon.
My name is Kezia Gishura. I'm fellowship at PCEA Neema Church. We are here because of we lost our brother. I'm auntie to Mary and James and Eric.
Okay, let us bless them. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana.
Wabarikiwe, wabarikiwe,
Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe sana.
wabarikiwe, wabarikiwe,
Mwambie
wajue, wajue, wajue
mwambie mwambie Bwana Yesu anawapenda na sisi twawapenda. So for those who do not understand Swahili, the song says that you be blessed and that we love you. Swahili Mass is at 12:30 p.m. for the rest of the month. English Mass on Saturday at 4 p.m. and on Sunday at 10 a.m. We are being reminded to continue using the cash app provided in the different forums that we have to make our Shepherd's Purse contribution and to ensure that we are sending the funds to the right account. We have a youth announcement, and I'll read it as it is. We would like to thank our parents, youth leaders and chaperones, and all children for a successful youth mass on Friday, this past Friday. Special thanks go to Clement, Sarah Njeri, and Bona for facilitating a back-to-school session for our children. May the good Lord bless you. And all parents are kindly requested to remain behind in church after Mass today, just for a few minutes. The senior youth will resume Bible study meetings. The next meeting will be held on Friday, September 26th at 6 p.m., and that it will be at Elizabeth Ruo's home, and the address is 55 Westview Road, Lowell, Massachusetts. The Kenyan Catholic community in the East Coast is inviting you for a choir day of hope and events on September 27th, and we are asked to review the flyer for more details, and that event will be held here. We have a death announcement.
It is with deep sorrow and humble acceptance of God's will that we announce the sudden demise of Kenneth Mbugua Ng'ang'a, which occurred on the 9th of this month in Ndenderu, Kiambu County. Beloved brother to Mary Ng'ang'a, brother-in-law to Elik Gakumo of Manchester and Peter Gakumo, uncle to Kelvin Gakumo, Lilian Kinyanjui, Grace Kinyanjui, Lilian Wainaina, Wanjiru Wainaina, among others. The memorial service will be held on, that is today. We just celebrated Mass in memory of the departed soul. And we are kindly being asked for our prayers and support during this difficult time. And for more information, we are kindly asked to contact Elik Gakumo, and I believe he's here with us today. Could he stand up? Yeah, that is Elik. And also to Peter Wainaina, Kelvin Gakumo. And the numbers where we can send our support have been provided. Next Sunday will be a combined mass and will be at 10 a.m. Thank you all and have a blessed Sunday. Mahujaji wa Matumaini. Pamoja kwa sala.
Mahujaji wa Matumaini.
Thank you.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo. I'm just borrowing a few minutes of your time. We have some announcements that came a little bit late, and I'll take just a few minutes to go through them. A few weeks ago, most of us received a letter in the mail from St. Robert Bellarmine about this coming Sunday, because this coming Sunday we have combined Mass, and they'll be celebrating the feast of St. Robert Bellarmine. I say it's that time of the year, September 21st, 2025, 10 a.m. to 3 p.m., 24 years of celebrating St. Robert Bellarmine with Mass and a party. This year we'll have 3 food trucks and, of course, the ice cream truck. Your response slip is on the reverse side. We hope you all say yes and join us. So this coming Sunday, it's one of the feasts that's celebrated here. So they are asking if we can fill this part and say how many people will be coming for the preparation. And as you all heard, there will be an ice cream truck. And this goes to our young one. I know today during Sunday school, we are talking about humility. Last year, they had to turn some of our young ones back because they went, I think, 4 times to get the ice cream. So on Sunday, let us make sure we're giving other people time and room to get the what? The ice cream. You get once, just wait until the end to see whether you can get a chance to get the second ice cream. I know the next Sunday we'll have all the young ones here. Once you hear ice cream, because when we move, they ask me, are we going to be getting ice cream truck every Sunday? But it's coming again. So please let us support that initiative of that celebration. On that note, they are asking for our help. If you can be able to come early on Sunday to help us set up the tables outside at 8 p.m., that would be very much appreciated. The second announcement is Lowell Vote, as we heard, they are here tonight, today. They'll be downstairs, and what they are here for is to help us register as voters or confirm whether you are registered as voters. So please, let us not be people who complain that our leaders are not doing anything and we are not participating with our civic duties or voting. So if you are here, please see them. They will have a table downstairs and you can confirm whether you're registered to vote or not. We are also kindly asking for help this coming Saturday to help clean up the church in front. As you can see, the weeds are growing very fast, and we have 2 major events coming up, the feast and the Choir Day of Hope. Hatutaki wageni wakuje all the way from Baltimore wapate majani hapo nje. So kindly, if you can be able to avail yourself on Saturday at 9 a.m. to come help us clean up. Also, there was a request from Finances Department to help the choir meet their target, which is 4,000 to support the Choir Day of Hope. As of this morning, we have 1,200, so we are still short. So kindly, you can see Salah right there. If you have cash and you'd like to give to her, or Nick Kirui, I'm not sure that Nick is here. But if you are here and you have cash, you can see Salah. We also have other means of sending the support just to help us the Choir Day of Hope. God is good.
All the time.
And all the times.
God is good. All the time. And all the time. I am here on behalf of the choir because I know tumesomewa the notice about the Choir Day of Hope, which is September 27th. If you love good singing, we invite you to come. We have about 12 choirs that are coming from as far as Delaware, Philadelphia, New Jersey, Worcester, and us. We are the host choir. So some of the songs we have been singing at Mass the last two Sundays will be a joint Mass with all those wonderful voices singing to praise God. So I want to appeal to you. If you love good singing, come and join us. We'll have Mass, and immediately after Mass, all the choirs will get to perform a song or two. We also have our English choir from this parish, as well as our neighbor, St. Stephen's, joining us. So please come and join us on that Saturday. And there's also some good food too. And there will be also some vendors selling a few things downstairs. So come and join us for a wonderful morning and afternoon of praising God through music. We expect to see you there. Lovely dances, as you saw today. That's one of the themes we are doing of celebrating our Mother Mary by doing a Thanksgiving song in her honor and bringing her roses. So please join us and welcome. I hope to see you all on Saturday. God is good.
All the time.
And all the time.
Nashukuru kwa matangazo na tuliyoambiwa tukaeke kwenye matendo. Tumekaribishwa, we are welcoming for the celebration of Choir Day on 27th of September. Let us all be there that day. And also we are told to support them for anything you have so that they may meet their budget. Kwa hiyo tuwasaidie, na leo wametuimbia vizuri sana. Wameimba mpaka haleluya. Wengine huwa hatuimbe haleluya na kisikia vibaya. Leo wameimba mpaka haleluya, nikafurahi sana. Na wameimba wimbo wa Bikira Maria mzuri sana. Kwa hiyo tuwasupport. Naona hii kwaya inafanya vizuri sana na inasababisha ibada yetu inakuwa nzuri. Our celebration is always nice because we have choir, we have those who support us in song. Thank you very much. Mwalimu, asante sana. Mungu akubariki. Tusimame tumalizie kwa baraka. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha. Sasa mnatumwa kwenda kutangaza tulioadhimisha.
Nini Mwokozi wangu Yesu, kwa mema yote ambayo wanijalia. Bwana, nakushukuru, asante. Bwana, nakushukuru, asante. Kwani umenilisha mwilio, umenilisha mwili wako na damu yako Bwana, ili nipate uzima wa milele. Bwana, nakushukuru, asante. Nitakulipa nini Mwokozi wangu Yesu, kwa mema yote ambayo wanijalia. Bwana, nakushukuru, asante. Bwana, nakushukuru, asante. Kwani umenilisha mwili wako na damu yako Bwana, ili nipate uzima wa milele. Bwana, nakushukuru, asante. Nitakulipa nini Mwokozi wangu Yesu, kwa mema yote